Aliyekuwa mgombea urais wa chama tawala nchini Msumbiji Daniel Chapo ameshinda uchaguzi wa urais uliogubikwa na madai ya wizi wa kura, udanganyifu pamoja na tuhuma za kuzidisha asilimia ya wapiga kura nchini humo. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Msumbiji, Daniel Chapo ameshinda kwa asilimia 70.67 ya kura zote, akifuatiwa na mgombea binafsi Venancio Mondlane aliyepata asilimia 20.3, huku mgombea upinzani wa chama cha Renamo Ossufo Momade akishika nafasi ya tatu kwa asilimia 5.8 ya kura zote zilizopigwa. Licha ya tume hiyo ya uchaguzi nchini humo kutangaza matokeo, chama cha upinzani cha Renamo kimesema hakijakubaliana na matokeo huku kikitangaza kukata rufaa mahakamani mapema. Matokeo hayo ya uchaguzi wa Oktoba 9 yanakifanya chama cha ukombozi nchini Msumbiji Frelimo kuendelea kusalia madarakani kwa takribani miaka 49 sasa tangu taifa hilo kupata uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1975. Endelea kuifuatilia Kai News TV kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Nestori Luzalia.